Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Huyo mzee ananijua mimi makuzi yangu yote kama mtoto wake tu.
How?
ALIKIBA mwanangu, ndugu yangu, nyimbo yako ya Infidel nimesikia sana. Mimi mwenyewe hapa nilipo nimesalitiwa, nimeambia maneno ya uongo ya ukweli kuhusu katika binadamu. Binadamu hawariziki, binadamu hawapendi wema. Fanya wema uondoke, usingoje shukrani. Nimeshukuru sana ALIKIBA, kwenye nyimbo yako uliyoimba nimeipenda sana. Funga buti, kaza buti, endelea na maisha yako, achana na sura ya kibinadamu. Mungu akubariki sana, asante sana.
Sana hii nyimbo. Nimelia sana.
ALIKIBA ndugu yangu, mwanangu, saiba yangu, rafiki yangu, nimependa nyimbo yako, imenigusa sana. Na imani baba fundisho hata watu wengine, imenigusa sana katika nafsi yangu. Endelea, Mwenyezi Mungu akupe power, akucholee nuksi bara. Muziki wako endelee kama muziki wako, funga buti, kaza buti, achana na Uswahili. Mungu ndio peke yake anabakia Mungu, wengine wote siwasikilize. Endelea na muziki. ALIKIBA, Mungu akubariki sana.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa inahusiana na Ali Salehe Kiba. Namzungumzia King Kiba. Ni kwamba ALIKIBA bwana, hivi karibuni tumemwona akiwa anafanya interview. Ameamua aanze kufanya interview kwa sababu siku ya jana alikuwa amedondosha wimbo wake mpya kabisa ambao unakwenda kwa jina la Infidel. Yani Infidel ambao kwa Kiingereza ni infidelity. So neno infidel ni neno la Kifaransa ambapo hata humo ndani pia katika wimbo huo tumemsikia ALIKIBA akiimba baadhi ya mashairi kwa lugha hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ALIKIBA anafanya vitu tofauti tofauti kuhakikisha kwamba anavuta watu wa aina tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti. Ndio maana tumemwona akiimba mpaka lugha za kigeni. Hii ni mara ya pili ALIKIBA anaimba lugha ya kigeni katika nyimbo zake. So kitu ambacho kimehappen bwana, ngoma hiyo ya Infidel imekuwa ni ngoma ambayo ni very emotional. Nasema kwamba ni ngoma ambayo inagusa hisia za watu wengi sana. Yaani ni wimbo ambao unahusiana na mapenzi akiwa na pia vile vile neno hilo kwanza infidel maana yake ni kwamba kutokuwepo kwa uaminifu katika mahusiano ya kimapenzi. Yaani kukosekana kwa uaminifu katika mahusiano ya kimapenzi kwa Kiingereza kwa neno moja inaitwa infidelity na kwa lugha ya Kifaransa ndo inaitwa infidel. So kitu ambacho ameimba mule ndani ALIKIBA amejitahidi sana kufikisha ujumbe kwa hadhira au kwa walengwa. Kwa hiyo umekuwa ni wimbo ambao umependelewa zaidi na watu ambao wanapitia katika wakati mgumu hususan kwenye mapenzi. So hicho ni kitu ambacho kimehappen. Sasa ukiachana na neno, na swala hilo ni kwamba ALIKIBA baada ya kutoa wimbo wake huo siku ya jana, ni sasa hivi sasa ni kwamba ALIKIBA amekuwa akifanya media tour. ALIKIBA amekuwa akifanya media tour na ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo katika ukurasa wake wa Instagram amekuwa akitaja baadhi ya sehemu au baadhi ya media ambazo atakuwa anakwenda kwa ajili ya kufanya interview na vitu vingine kama hivyo, kama vile Clouds FM ambayo hiyo bwana alikuwepo katika kipindi cha Amplifier. Hii ndio ilikuwa interview yake ya kwanza kabisa katika media tour hii kwa ajili ya wimbo huu wa Infidel. Ukiachana na hapo ni kwamba pia vile vile amefanya interview tena pale East Africa Radio 88.1, ni kwamba katika kipindi cha Planet Bongo, na pia vile vile amefanya interview Radio 1 katika kipindi cha DJ Show. Yote hiyo ni kwa ajili tu ya ile media tour kuhakikisha kwamba anaelezea na anazungumza na mashabiki na pia vile vile anahojiwa kuhusiana na wimbo huo wa Infidel. So wimbo huo bwana, ukiachana yote hayo, kitu ambacho sasa hivi kina trend zaidi katika mitandao ya kijamii ni kitu ambacho hatujawahi kuona hapo zamani kikitokea, ni kwamba kimetokea kwa mara ya kwanza kabisa, ambapo baba aliyekuwa tukimdhania kwamba ni baba wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Mzee Abdul. Ni kwamba Mzee Abdul bwana, tulikuwa tunahisi kwa muda mrefu sana kwamba yeye ndiye baba mzazi wa Diamond, lakini kumbe mambo sivyo hivyo yalivyo, mambo ni tofauti kidogo na mzee, na hiyo ni baada ya mama Dangote mwenyewe ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz kuweka hilo swala wazi kupitia media ya redio na kusema kwamba sio kwamba Mzee Abdul siye baba mzazi wa Diamond, na baba mzazi wa Diamond Platnumz anafahamika kwa jina la Salumu Idi Nyange ambaye yeye alikuwa ni mtu wa Morogoro.
So baada ya yote hayo kuwekwa wazi sasa ni kwamba sasa hivi sasa ni kwamba Mzee Abdul amekuwa akifanya interview tofauti tofauti, lakini siku ya leo ni kwamba ametoa mpya. Tumemwona akiwa anajirecord video, anajipiga selfie video ambayo alikuwa anazungumzia wimbo huo wa ALIKIBA. Ameusikiliza wimbo huo na akazungumza mambo mengi sana kama hivyo unavyoona hapo, ni kwamba alikuwa anausifia wimbo huo wa Infidel wa ALIKIBA. Na baada ya kusifia wimbo huo ni kwamba vile vile ni kwamba kulikuwepo video ya akiwa anausifia wimbo huo, nitakuwekea tena mwishoni mwa video hii, lakini nataka nikuonyeshe jinsi gani ALIKIBA baada ya kuona video hiyo ambayo ya mzee DIAMOND, mzee wa baba mlezi, yani kwa sasa hivi tunaweza tukamuita hivyo, yani baba mlezi, maana sio tena baba mzazi wa DIAMOND Platnumz, bali ni baba mlezi. Sasa baba mlezi, baada ya ALIKIBA kuona video hiyo ya baba mlezi wa DIAMOND Platnumz, Mzee Abdul Juma, akiwa anasifia hiyo nyimbo ya Infidel, ni kwamba wakati anafanya interview aliulizwa hiki kitu ni kwamba tujawahi kukiona huko zamani, lakini kimekuwa kikionekana sasa hivi kwa mara ya kwanza kabisa. Hebu tuambie unalizungumziaje swala hili? So ni kwamba yeye mwenyewe ALIKIBA alifunguka kama ifuatavyo.
Mimi nitakwambia kitu kimoja.
Naam.
Huyo mzee ananijua mimi makuzi yangu yote kama mtoto wake tu.
How?
Ni mtu wa hudi yetu moja kule Kariakoo.
Okay.
Unajua sisi watu wa Kariakoo tunajuana wote. Na heshima bado iko pale pale.
Naam, baada ya kusema maneno hayo ni kwamba ALIKIBA ameelezea kwamba kumbe bwana kuna mahusiano, ni kwamba Mzee Abdul anafahamiana vizuri tu na ALIKIBA kwa sababu wote hao ni watu wa Kariakoo, na hata ukifuatilia vizuri historia ya Mzee Abdul ni kwamba baada tu ya kuachana na Mama Dangote pale Tandale, Mzee Abdul alirudi Kariakoo kwa ajili ya kuendelea na maisha yake ye mwenyewe na akaanzisha familia pande hizo. Kwa hiyo Mzee Abdul alishawahi kufanya makazi pande hizo za Kariakoo. Kwa hiyo ni kwamba ALIKIBA na yeye pia tunafahamu kabisa ni mtoto wa Kariakoo, yani hata mama yake mzazi anaishi pande hizo, lakini na yeye mwenyewe ALIKIBA pia ameishi pande hizo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni kwamba issue nzima ya Mzee Abdul kufahamiana na ALIKIBA ni kitu ambacho kipo, na kama jinsi mwenyewe ALIKIBA alivyofunguka na kusema kwamba Mzee Abdul alikuwa anafahamiana naye. Kwa hiyo Mzee Abdul kumchukulia ALIKIBA kama mwanae au rafiki ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo yeye mwenyewe ameeleza hivyo, lakini mwanzoni kabisa alisema kwamba kutakuwepo na sababu, ndio maana amesema hivyo. Lakini wimbo huu ni kwamba wimbo ambao unagusa hisia za watu wengi sana. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza na wenyewe pia ukawa umemhusu Mzee Abdul. So ALIKIBA ni kwamba amejibu swali hilo kiufasaha kabisa na ameongea kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wakifahamu kwamba ALIKIBA alikuwa anafahamiana na Mzee Abdul, na kwa sababu watu wengi sana baada ya kuona video hiyo walikuwa wameshangazwa, hey, imekuwaje Mzee Abdul tena anaanza kumtaja ALIKIBA from nowhere, anafahamiana naye vipi? Hicho ni kitu ambacho kimekuwa ni surprise kwa watu wengi sana ambao wanafuatilia habari hizi, lakini kumbe ALIKIBA ameconfirm na kusema kwamba anafahamiana vizuri kabisa na Mzee Abdul. Kwa hiyo kama unavyofahamu kwamba Mzee Abdul alikuwa tokea muda mrefu sana akifanya biashara za nguo na ni mtu, yani tunaweza kusema kwamba alikuwa ni mtoto wa town. Kwa hiyo kama ni mtoto wa town basi obviously na ALIKIBA naye ni mtu wa pale pale Kariakoo, kujichanganya basi lazima watakuwa kweli wanafahamiana kwa namna moja au nyingine, na ALIKIBA ameconfirm hilo kwamba wanafahamiana. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So ukiwa kama mdau nadhani wewe mwenyewe pia utakuwa umeelewa kwamba nini sasa kilikuwa kinaendelea, ni kwamba kumbe ALIKIBA anafahamiana na Mzee Abdul ambaye tulikuwa tunadhania kwamba ni baba wa DIAMOND Platnumz, kumbe sasa hivi tunaweza tukamuita tu kama baba mlezi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Wimbo huo umemgusa sana Mzee Abdul na ameamua kumsifia ALIKIBA na anamwombea kheri. So ukiwa na wewe pia kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.